Baada ya kushuhudia watu maarufu mbalimbali pamoja na wasanii mbalimbali nchini Kenya wakijitokeza kwenye maandamano, ambapo hapo awali tulimshuhudia Nadia Mukami alionekana, King Kaka alionekana, Kaa la Moto alionekana, lakini kadri siku ambazo zimekwenda na kadri siku ambazo zinakwenda na maandamano nayo yamezidi kupamba moto na wasanii wengi wameendelea kujitokeza, na leo hii waliojitokeza, Willy Paul alikuwa mstari wa mbele, alafu vile vile Otile Brown alikuwa mstari wa mbele akiongoza mamia ya watu, maelfu ya watu mtaani jijini Nairobi. Kwa hiyo maandamano yanazidi kushika kasi kwa sababu nguvu pia ya hawa watu maarufu ama wasanii inazidi kuwa inaongeza chachu ya haya maandamano kuendelea na vitu kama hivyo. Na hawa wasanii kiuhalisia wanaonyesha mfano mzuri sana kwa nchi zingine ambazo hatujazoea kuona wasanii ama watu maarufu wakienda barabarani kupigania haki za raia ama za wao wenyewe, kwa sababu kitu chochote ambacho kinahusu nchi kimsingi maana yake ni mtu yoyote, uwe mtu maarufu, uwe ni mtu mashuhuri, na kwa namna nyingine yoyote unakuwa unaguswa. Kwa hawa wameendelea kuonesha mfano mzuri kwa kweli, na maandamano yalipofikia kwa kweli ni pagumu, kwa sababu vurugu zimeanza kufanyika, majengo mbalimbali yamekuwa yakichomwa moto, kwa sababu waandamanaji pia waliweza kufika kwenye bunge, waliopai bunge, wameweza kufika kwenye ofisi mbalimbali za wabunge na baadhi ya mali zimeharibiwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni hivyo kwa hakuna kauli nyingine tofauti na ile ambayo serikali ambayo inaendelea nayo ya ule mswada wa fedha wa mwaka 2024 kwamba pengine labda wauondoe. Sasa hakuna respond hiyo. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kimeendelea kwa sasa. Unaweza ukamsikiliza hapo Willy Paul pamoja na Otile Brown.
Toka tu vize bana, toka vize. Funga viatu, funga viatu.